Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi oye! Wananchi wote wa Karagwe na Kagera oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Nitumie nafasi hii ndugu zangu, ukiona vyaelea vimeundwa na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaye Rais jembe mchapakazi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hata leo mchana mmeona kule Ikulu mkataba wa kujenga SGR bado kazi inaendelea vyema. Kwa tunaona kila kukicha miradi yote mikubwa ya kimkakati ambayo ilitekelezwa, ilianzishwa kipindi cha serikali ya awamu ya tano, kwa busara kubwa sana Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan akasema hapa kazi tu inakuwa ni kazi iendelee. Na ningependa nitumie nafasi hii kuielezea busara hii kubwa. Maana ya hapa kazi tu kwenda kwenye kazi iendelee, ina maana miradi yote ambayo ilianzishwa katika serikali ya awamu ya tano hakuna mradi hata mmoja umesimama. Ndiyo maana ya kazi iendelee. Tumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu kwa kuupiga mwingi kazi rais wetu anafanya, ni mbunifu. Hakuna mradi mkubwa wa kimkakati wa nchi hii ambao umesimama. Yote hiyo ni kazi nzuri ya rais wetu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ningependa kuwaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote tushikamane bega kwa bega na rais wetu, atatuvusha, ataivusha Tanzania. Yote yaliyoahidiwa kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mpaka mwaka 2025 tunaona kazi inaenda vizuri.
Rais Samia oye!
Oye! Mwenyekiti wetu wa chama taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, wakati anahitimisha mkutano wa 10, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambao ulituchagua waneki, maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama ambaye pia ni Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ameelekeza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kusimamia serikali mpaka kwenye kitongoji. Jambo hili wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tukalisimamie kwa asilimia zaidi ya 100. Niwaombe watumishi wenzangu ndani ya serikali, sisi ambao tumepata fursa ya kupata ajira ndani ya serikali tusijisahau. Wapo wengi ndani nje ya serikali wanatamani wangepata hizi nafasi ili waweze kufanya kazi kwa bidii, watoe huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo sisi ambao tuko ndani ya serikali, watumishi wenzangu, na waomba sana, serikali hii ni ya